Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Kwa hiyo ili uishi maisha sawa na Kristo alivyokuwa akiishi, jambo la kwanza ni kumpokea na kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako kwa namna ya kuokoka. Jambo la pili ni kuamua kuishi maisha ya utakatifu, manake maisha ya kumwamini yeye. Maana unaweza ukamkiri kwenye kinywa, watumishi wa Mungu wanaposema sasa sema Bwana Yesu ninakupokea, unaweza ukasema maneno hayo, lakini kwenye kinywa umekiri, ndani ya moyo hujaamini. Tutajuaje kwamba umeamini? Kwa kuanza kuliishi neno la Mungu kama lilivyo. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa ili kisichopatikana mbinguni kwa Kristo, kwa Mungu aliye hai, kwa Roho Mtakatifu kisipatikane kwako, ishi neno la Mungu. Na ili kinachopatikana kwa Kristo kipatikane kwako, ishi neno la Mungu. Kuna mambo hayapatikani kwa Yesu. Kwa hiyo ili na kwako yasipatikane, kwa kuwa ni mwana wa Mungu, unaishi neno la Mungu. Kuna mambo hayapatikani mahali popote isipokuwa kwa Yesu Kristo. Kwa ili hayo pia yatokee kwako, ishi neno la Mungu. Haleluya, watu wa Mungu.